Mwanzo wa da'wa watu huanza kwa tauhid, na hiyo ndiyo da'wa ya mitume. Unapokwenda mahali popote pale, basi jambo la tauhidi ndiyo jambo la mwanzo kabisa, kwa sababu kuna watu hawaoni ubaya wa watu kutokujua tauhid, na hawaoni vibaya watu kuingia katika shirki na watu kufanya matambiko na mambo mengine ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, lakini wanaweza wakaona makubwa mambo ya maasi, wakaadhimisha maasi ya makubwa, wakaona ni jambo kubwa kabisa. Imamu analewa, imamu wa msikiti, imamu wa msikiti anakaa na kimada hivi, itafaa kweli hiyo? Mtu anataka kujua yafaa haifai. Au akisikia imamu amelewa, amekuja msikitini amelewa, watu waweza kumuua. Wallahi vile akifika katika mahali watu wanaweza kumuua hapo. Kwa nini? Kwa sababu imamu amekuja leo msikitini amelewa chakari, fika kwenye baraza msikiti kajikojolea. Imamu wa vipi? Lakini hawaoni vibaya kusikia kwamba imamu apiga ramli. Ni kitu cha kawaida tu, ni kazi yake. Imamu anafanya mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kwenye mizimu. Kwa nini? Kwa sababu inakasatil mafahim, mafahimu zile na ufahamu umegeuka, watu wamegeuza mambo. Kwa hiyo yale makubwa wakayaona madogo na madogo wakayafanya makubwa, na hali ya kuwa da'wa ya mitume ilisimama na kwa kuanza katika suala la tauhid.